Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awaungeunge, walokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wazee wetu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu na ndugu zetu na watoto wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaghufirie dhambi zao, awatilie nuru katika makaburi yao, awakutamanishe na wema pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kufuata na ikhlasi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea masala yanayomuhusu kila mmoja wetu, na ukweli tukiutaka huyadharau sana sisi masala kama haya. Tulizungumzia masala namna ya kumuosha maiti, lakini utakuta mtu, Waarabu wanamsemo wanasema, idha kunta kadhuban fakun dhakura. Ukitaka kusema urongo kumbuka mwanzo urongo utausema vipi mpaka ukubalike si urongo. Mtu atakuja akwambia, ustadh, mi shabiki yako, sikosi mawedha yako, hujatoa clip ya kuosha maiti na mfano tuliuonesha, au sio? Si tulifanya na mfano hapa tukaonesha, tukamfanya mtu maiti miskini naye uko hai, Mungu atampa umri mrefu yeye na wanawe na siha na afya. Sasa mtu aje akwambie, mimi ustadhi, klipu yako sikosi, kisha akwambie hujatoa klipu ya kuosha maiti, maana yake wa nini? Lakini ni ile kuwa hii ni dini, hatuwezi kutoa klipu ya kuosha maiti kisha tukaiandika heading tukasema namna gani mke wako au mume wako atakupenda sana asimpende mwingine, akiingia akaona mambo ya maiti. Lakini kuwa heading yenyewe ni namna ya kumuosha maiti, mtu akiwa oh, sitaki mambo kunani tena mambo kuangalia kuosha maiti. Lakini natija yake hufikia baadaye mukawa na maiti yenu mukatafuta, ustadh, hujui mtu anayeosha maiti? Kwa nini wewe hujui kuoga? Wewe huoga iye janaba? Wewe huogi janaba? Maana hakuna soga janaba, hata kama hakuoa haoti, labda malaika. Na kuota si lazima kwamba lazima umemuota mwanamke, umeota, aweza kushtuka asubuhi ukaona kumekuwa kaa safsafa, hakueleweki. Wewe mwenyewe utajua tu kwamba yeo mambo mengine Mungu amenipa ofa. Sasa huogi janaba? Basi kama vile unavooga wewe, jikadirie sasa wamuogesha mtu. Na kuna watu waiwa kuogesha wake zao, lakini maiti haisi kuosha. Nini ati maiti huyu? Vile vile muogesha mkeo, muoshe maiti. Na kama humuogeshi basi wewe huyasoma sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na Nana Aisha, kama hadithi aliyoipokea Aisha, Tulikipokonyana makopo choni, si ndoko kuogeshana? Lakini wewe ukiambiwa mambo ya kizungu hayo. Kwa hiyo sisi Waislamu mambo mengi hatukuyasoma, kisha tukiambiwa unena wewe ustadhi mambo ya kizungu tena hayo. Kwenye Uislamu yako ushinda ya kizungu. Lakini wewe huyaelewi, kuna mambo zitabuni huyapate kwenye TV baba. Soma. Sasa yasikitisha Waislamu kwamba kuna familia nyingi hazijui masala ya kumuandaa maiti. Lau vijana wetu hawa haswa hawa mabarobaro wa kisiku hizi, la samahallah, wameenda zao pikniki mahala mbali kwa siku 5 namna hii, mmoja afikiwe na faradhi, sijui watamfanya vipi. Na ala ilmin, tuelewe, asoweza kuasooshwa, asiyeoshwa. Sikiza sana Kiswahili, asiyeoshwa hasaliwi, asiyeoshwa haswaliwi. Taniuliza, je, akifa baharini? Akifa baharini alomuosha nani? Mathalan tumesikia boti, jahazi, sijui nini nini imezama oko baharini, wamekufa wale. Je, tutawaswalia? Tutakuuliza swala fupi, je, wameoshwa? Ah, ustadhi, wako ndani ya mai. Kuwa ndani ya mai hawakuoshwa. Wajua Kiswahili, kuoshwa ni kitendo ufanyiwe, ni kitendo ufanyiwe. Sasa bahari itamuosha? Kwani bahari lau tukaona malaika mathalan, maiti tunaye maiti nyumbani, tukija ona wakakwambia mimi Jibril, huyu alikuwa mtu wa Mungu sana. Ni mfano, sijakwambia umetokea, ni mfano. Mkiingia chumbani, mimi Jibril, bila shaka huulizi wa pili, utakula kona. Wa pili akakwambia mimi Mikail, watatu mimi, utauliza wanne, manake wajua wanne nani? Mwambia basi wewe mmekuyua. Mmekuja fanya nini? Sema nimekuja kumuosha huyu. Tutakwambia bado lazima tumuoshe sisi binadamu. Lazima aoshwe na nani? Kuna bora kama kuoshwa na malaika? La, ini ni taklifi ni yetu sisi, malaika ni hawakukalifishwa, ni sisi tumuoshe. Kwa hiyo ni muhimu jamanini, katika kila familia ijue tu namna ya kuosha maiti. Si kuwa awe kila familia kuna muoshaji maiti, sijasema hilo, lakini katika familia uko ambaye kwamba aweza kufanya nini? Kuosha maiti. La samah Allah, mzee wako amefariki usiku na wewe wataka kumuweka, uzuri muoshe, hata kama ni josho mmoja, alafu muate mpaka asubuhi tena. Hamujui sasa nyinyi usema sio hatujui kuosha. Kwa nini hamujui kuosha? Hata ogopa kufanya makosa. Kwa nini yaani hebu nielezee, mimi hata sielewi ukiniambia mimi nitamuosha makosa makosa. La ule babako alikuwa hai akakwambia mwanangu ndo niogeshe, ungemuogesha vipi? Tufaradhie babako uko hai akakwambia mwanangu ndo niogeshe, ungemuogesha vipi? Ndio hivyo hivyo. Ile masala mwanzo muoshe upande wa kulia, upande wa mbele, kisha upande wa nyuma wa kulia, kisha upande wa mbele wa kushoto. Yale masala sunna, sisi tunataka kufanya faradhi. Wakati ikifika ni faradhi, hakuna tena kuangalia sunna ni kuanza hivi. Piga maji tu wewe. Muhimu awe ataambiwa amefanya nini? Ameoga, ameoshwa. Sisi wengine sisi tulipokuwa watoto wadogo waambiwa, haya nenda chooni ukafanya nini? Ukaoge. Utakwenda uoge ndivyo si ndivyo, sivyo sivyo sivyo. Lakini muhimu uambiwe wewe umefanya nini? Umeoga. Ukitoka mai mai, lakini yale mai kwingine yameingia kwingine, lakini almuhimu wewe umetekeleza ile amri ya kuwa wewe umefanya nini? Umeoga. Kwa hiyo na wewe muogeshe.
Ah, sijui lakini uanzwa vipi? Anda utakapo, muhimu hakikisha mwili mzima umegusa maji. Kama janaba ni uhakikishe mwili mzima umegusa maji, mwinue sehemu za kwapa. Kama ule mzee mwenyewe alikuwa na mapliti mapliti, ukan, Kiarabu huitwa ukan. Kuna watu wana ile mipliti mipliti imekundana kundana humu matumbo, hakikisha amefunuka funuka. Ni mwanamke kwenye mawele hakikisha, na wengine mawele yao mashallah, kama alivyonena Mwarabu, tushbi'u radhi' wa tuwatiju llaji', kama ana mtoto mdogo humshibisha, na mume aweza kupata mto akalalia. Hakikisha maji yamefika kila sehemu. Bas ni hoko kuogeshana sehemu za siri, utakuwa umefinika kitambara, peleka mkono namna hiyo. Ama ile umaridadi katika kuosha, ile ataka kusomea sunna ni hivi, fanye hivi, fanye hivi, lakini la kuondosha faradhi ni muhimu tuanze kumuosha kuanzia nyele mpaka miguu. Sasa subhanallah, tumempata mtu Muislamu amekufa ana rasta, ana rasta. Nafikiri tunajua rastafare zile, ndio huitwa rastafare ha? Mwenyewe alikuwa siku zote hazitii mai. Maana siku hiyo nyinyi mkitia mai shati muwe na tahadhari, si ongo litakalotoka hilo. Au mwanamke amesonga kusuka nyee, si na kusuka, tuna hakika huyu hii msongo alosonga maji hayawezi kufika wapi? Kitwani. Tutauliza kwenye janaba, huyu akioga huoga vipi? Ah, huoga hivi hivi, maji hufika. Manake kuna wanawake wanatendekeza kwa kupenda nyee zao. Mi kuna mwanamke ashawahi kuniuliza, ustadh, ati ni lazima ukioga janaba maji nyele pia uoshe? Kamwambia we, wanawake wenyewe wakioga janaba husema waenda kuosha nyele, na sisi wanaume ukiwa alikuwa mke wako kwenye hedhi ukimwona nyee maimae huyu yeo mambo safi. Hata wanawake wengine walivyokuwa korofi huwata kuosha nyele usiku kwa kuogopa mumewe akimwona ameosha nyele atamregesha tena afanye nini? Kuosha. Maana kwa alikuwa unaandaa husubiria chakula kiive, amekiona kimepikwa atakiata. Na hii makosa. Wanawake wataka waelimike. Mwanamke akitwahirika kama sasa hivi magharibi, lazima aoshe ili apate aswali magharibi, na akitwahirika baada lishai lazima aoshe aswali isha na ilipe magharibi. Na akitwahirika saa 3, saa 4, saa 5, madamu ile tahara imemwilia ni kabla ya alfajiri, adaiwa magharibi na isha. Sasa wengine wakwambia, ah, nitainuka alfajiri nioshe nitaswali. Tukwambia inuka wewe, lakini inuka kabla ya alfajiri uoshe upate swali magharibi na isha kabla alfajiri haijaingia. Manake ukwambia baba nikiosha na kibaridi hichi mume wangu atanioshesha tena. Be mwambie mume wangu sikatai, najua ni haki yako, lakini hii baridi ilionipata kwa kuosha hizi nyee samehe. Ngoja kesho tukimaliza kuswali alfajiri tutafanya zunguo mimi na wewe. Lakini faradhi ya Mungu lazima. Sasa huyu mwanamke asema ana miaka 16 ameolewa, yeye huoga janaba haoshi nye. Hela naambia miaka 16 hayajaliwa ye huosha nyele, lakini ye huosha nyele wakati akitwahirika na hedhi, lakini akilala na mumewe haoshi nyele kwa muda wa miaka 16. Subhanallah. Wanawake ni lazima wajue wakipatikana na janaba la hedhi, janaba la kutokwa na manii, janaba la kuota, janaba la kuingiliwa. Meingiliwa na mume, pengine alikuwa hataki kamwe, Ana hasira basi tu, memwambia wewe kula, mimi sitaki kamwe kula. Sasa ingine huwa namna hiyo, mke akakupikia chakula kukuwekea wewe tu, lakini yeye mwenyewe hana ndaa nacho kile chakula. Kama umeelewa haya, hukuelewa tuatie wenyewe. Akakuatia wewe, wewe kula, mimi nini sitaki. Tutamwambia hivyo hivyo, madamu uliruhusu chakula kiliwe, lazima ufanye nini? Oge. Akiingiliwa mke hata once mengia tu salamu aleikum, amuyambo ule, haya kwa heri, lazima aoge, lazima na nyele afanye nini? Aoshe. Sasa katika kuosha kuna na wengine wanatendekeza ni hayo, amesonga zile nyee haziingii mai yeo. Kuna na lingine limezuka, kuna wigi hutiwa gamu, maanake pepo lioko hawa wanawake watia mawigi, mara utamwona mtu kitwa waziha na chochote nyezi kwa kule we vipi wewe, pepo pepo sumu wa mawigi. Sasa siku hizi wamekuwa wana nini, gamu hutia, na ile gamu akitia ina limit, yaani ikiketi kuna ya wiki, kabla ya wiki haiwezi kufanya nini, haiwezi kufanya nini, muko nyi kutoka. Mi huambia wanawake, we mwanamke utia gamu ya wiki, una guarantee gani kwa Mungu hutokufa mpaka baada ya wiki? Maana kuna na faradhi jamanini kumpitikia wigi wae maiti tena mkorotani, manake akiwa hai mutavutana nalo mpaka mnene basi. Sasa maiti na lazima we Mungu hakukupa nyee, sitosheka na hizo. Mwanamke hatosheki, na kama alikuwa kuna mwanamke angetosheka, angetosheka na uzuri aliopewa na Mungu. Hakuna mwanamke atosheka na uzuri ule, lazima engeze engeze mbwe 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 mbwe. Ala kulli hal. Kwa hiyo tumempata mtu ana rasta, nyee hazifiki, mai hayafiki nyeeni, mwanamke amesonga nsahali, tutamwambia jamaa fanya nini? Wazifanye nini? Wazifumue. Sasa huyu wa rasta, rastafare huyu hakuna kufumulika, na mai hayasikilii, mashungururu kweli kweli, msitu wa Mau. Sisi tutafanya kile kiwezacho, takwenda kupambana na nani? Na Mola wake. Je, yafaa kumtana maiti ndevu? Mashallah, mwenyewe siku zote hutana. Maanake kuna watu wao ukwambia ni sunna tu kuweka ndevu, lakini humuoni kuzitana. Sunna ni kuweka ndevu na ni sunna kufanya nini? Kuzitana. Kuna wengine baba, ukikaa naye karibu zile ndevu zinavomwaga, pole rafiki yangu. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikizieka na akitia mafuta ile ndevu, akizitia mafuta na akizitana, akiziangalia kwa uzuri. Ni pambo. Ndevu ni pambo kwa mwanamume, ndevu ni sunna kwa mwanamume. Siku moja alikuwa kuna poleni wale, kuna mwanamume yeo ni hayo apenda kupiga kijembe tena ile kijembe saa zote smooth. Siku hiyo mwanawe usiku peleka mkono, mama, mwambie mimi baba. Sasa yuyo na kidevu kidevu cha mama na baba hakina tofauti. Tatofautisha hiyo sasa, hichi kidevu ni cha baba ni cha mama. Na yeye anaupiga kijembe, baada ya kijembe kuna ile mashine angulo ile ya kukereza ile kufanya smooth, piga msasa salala. Sasa wewe mwanamume ukitokea wewe mwanamume hatambulikani mume ni upi mke ni upi, haitakiwi. Mwanamume kama Mtume swalla sallam alituambia, uhfu liha, ziateni, waqusu shawariba, punguzeni masharubu. Wengine kinyume, hukuwekea sharubu mpaka kitaka kunena mpaka aliinue lile sharubu namna, kitaka kunywa chai mpaka ashike namna hii. Salala, haitakiwi. Wakhalifu lyahuda, manake Mayahudi hunyoa ndevu wakaweka nini? Masharubu. Ni sunna kutana ndevu, lakini maiti sasa Je, tutamtana ndevu? Naam. Imamu Abi Hanifa na Imam Malik asema la, maiti hatotanwa ndevu. Kwa nini? Asema kuogopea zisitoke, sababu unajua maiti hafai kutolewa kitu chochote mwilini. Katika madhehebu ya Abi Hanifa na ya Imam Malik na Imam Shafi. Ama Imam Shafi kwake qat'an, maiti hakatwi kucha, maiti hakatwi ndevu, hanyolewi nyele, hakatwi ndevu. Ama hawa Imam Ahmad bin Hanbal yeye kwake yeye ikiwa yamefika wakati wa kupunguzwa masharubu utapunguzwa, ni nyele imefika wa kupunguzwa atapunguzwa, hata sehemu za siri. Mathalan, kuna watu wenyewe siku ya Alhamisi hufanya utahara wa Ijumaa, amekufa ule usiku wa Ijumaa, atapunguzwa, atatengezwa kama mwenyewe anavyojitengeza siku ya Ijumaa. Lakini kwa Abi Hanifa na kwa Imam Malik, la yusarrahu wala yuhlaqu sha'ruhu wala yuqassu dhafruhu, hanyolewi, hapunguzwi, hakatwi kucha, ila ukiwa ule ukucha umevundika utatolewa, lakini utaregeshwa kwenye kafani. Wala yukhtatan, mtu amesilimu lakini ni zunga, yuwa zunga, mtu ambaye hayatahiriwa. Sasa tutamtahiri? Mesilimu lakini Mungu akamkhitari, kumbe hayatahiriwa, hatumtahiri kwa sababu kutahiri ni pambo. Maiti umpambia nini? Matende na lokoko. Kutahiri ni pambo kwa alokuwa hai, yeye amekufa, hakuna haja, hatutomtahiri. Ama madhhab ya Imam Shafi asema yusarrahu sha'ru ra'sihi wa lihyatihi bimishtin wasi'in, yafaa kumtana, yafaa kumtana nyele, yafaa kumtana ndevu, lakini kukinyonyoka nyele yoyote, kukisumuka ndevu yoyote, itawekwa irudishwe kwenye kafani. Lakini masala ya kumkata kwa Imam Shafi qat'an hairuhusiwi. Je, maiti ni uzuri kumtumilia pamba? Naam, ila katika madhhabi ya Abi Hanifa wao kwao hawatumii pamba, lakini wamekhtalifiana. Riwaya yenye nguvu kwao huwa hawatumii, lakini baadhi ya riwaya kwao hutumia. Lakini kwa jamhuri ya wanazuoni wasema si makosa maiti kuwekewa pamba usoni, kuwekewa pamba kwenye tundu za mashikio, na hii ndio mu'tamadi katika madhehebu yetu ya Imam Shafi, hutengezewa pamba ukatiwa kwenye, ili kuzuilia chochote kisitoke. Maiti kuna uwezo damu maanake saa ingine wajua watu hufa an ihtiqani dam, ile damu imeblock. Ukifa hakuna tena mambo ya blockage. Sasa yafanya nini? Yapasuka. Ndio ukaona kuna maiti wengine hutokwa damu za pua, hutokwa damu za mashikio, hutokwa damu za sehemu za siri. Alikufa, ile pressure ilikuwa imepanda, lakini damu ilikuwa imekuwa blockage. Sasa kufa hakuna tena masala ya blockage sasa, kwa sababu system hakuna tena zile hizi za kupeleka damu kidogo ipeleke moyoni, damu sijui ingine ipelekwe wapi, hakuna tena system. Sasa hakuna mpangilio, ndo sasa ukamwona maiti damu humtoka. Kama ule aliyokuwa hai, saa ingine ukamwona mtu akipambana na jua kali hufanya nini? Hutokwa damu za pua. Huwa kuna blockage ya damu iliende mahala fulani imeshindwa kwa ule msukumo, ndio sasa ikaingia mpaka kwenye, yatafuta sehemu yoyote yenye leakage ifanye nini? Itoke. Sasa ndio ikapata ukamwona mtu kutokwa na damu za pua, sio ita kitwa cha panya. Kwa hiyo uzuri ni kuwekwa pamba sehemu ya uso, lakini mwanzo atatiwa pamba wapi? Puani, awekwe pamba matoni, pamba mashikioni, kadhalika sehemu za siri, kadhalika hizi maatif, sehemu za makundo hizi huwekwa pamba, kila sehemu ya makundo, magoti hizi huwekwa pamba, akaekewa kidogo.
Baada ya kuwa tushamaliza kufanya namna hiyo, hapa sasa twenda kufanya nini? Kumkafini. Subhanallah, huyu mwanadamu aliokuwa jeuri, hey, nalo kochoni. Maneno wengine hukwambia mimi nitaka nyumba yenye self contained, sitaki ingia chooni kuoga, mimi sitaki tafash, sitaki mambo kugongewa gongewa. Yeo huogeshwa. Subhanallah. Pengine ukimpa sabuni Lifebuoy kwambia hey, buni za Afrika hizo, mimi nitaka sijui nini. Leo huoshwa na mkunazi, yeo huoshwa na mkunazi. Ingawa huyo aliokuwa hai la angejua faida ya mkunazi, hangeona sabuni bora zaidi ya mkunazi. Lau tungejua faida ya mkunazi kuoga nayo, hatungefadhamini sabuni bora kama mkunazi. Na lau wanawake wangejua umuhimu wa mkunazi kwa ngozi, hawangetumia krimu yoyote kusafishia ngozi yao zaidi ya mkunazi. Kitu hakina gharama, kitu hakina chemical, kitu kina uhakika katika kusafisha, bal ni protection ya majini. Umeona mkunazi ulioko hapa Shibu? Huwezi kulala chini ya mkunazi ukapatikana na jini, hakuna. Mkunazi na mashetani ni kitu tofauti. Katika miti ambayo mashetani, majini, sijui pepo mbaya hausikizani nao ni mkunazi. Kama una uwezo wewe meza hata sitting room. Maoni tu, shauri yako. Mke wako akikuona unavuta tiles usinitae mimi. Lakini mkunazi ni kitu muhimu sana, lakini tusitegemee mkunazi, tumtegemee aloupasiri nani? Mkunazi. Na ndio mti pekee uliotajwa ndani ya Qur'ani, mti ambao kwamba uko juu mbingu ya mwisho, inda sidratil muntaha, hapo kwenye sidratul muntaha. Sidra ni mkunazi. Mwenyezi Mungu akanena indaha jannatul ma'wa, hapo kwenye mkunazi, huko mkunazini, hakuna mti mwingine huko. Angalia, fi sidrin makhlud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub, kisha ndio wafakihatin kathira la maqtu'atin, liakatwa wala hakuna haliwezi ukilitaka, wala mamnua, matunda peponi la mamnua. Hiyo maana la mamnua, hakuna namna liangushavo halitaki. Huyo yule wenyewe angalia embe lilokuwa zuri kama ulo, yani remote yake ni kusema kala chungwa le kundu laja ukalishika bado kidogo darudi. Hakuna kwenda kutunda sokoni ukaona freshi, freshi ya shamba hiyo mtini haswa. Subhanallah, Mungu atujalie tuingie. Kwa hiyo mkunazi mwanadamu sura alivyokuwa mnyonge, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba tuoshwe na mikunazi, wewe hufai kuikua, hufai kujigamba. Maanake angalau ungeambiwa uoshwa na mawaridi, uoshwa na yasmini, si ndio? Mikunazi miti ya bure bure, lakini ndio uoshewa wewe. Na ajabu Mungu ameujalia mkunazi, hata asali ya mkunazi ndio asali best. Hakuna asali best kama asali ya mkunazi, lakini iwe ni ya mkunazi tu, hakuna mti mwingine. Lakini ikitangamana na miti mingine huharibu ile asali. Ndio kule Yemen ukenda wewe, ile asali ya kutoka mkunazini lita moja ni $100, lakini ni nyuki amekula mikunazi tu, na ni tiba sasa hutumia haswa kwa kifua. Sasa mwenye kama mwanadamu akae atafakari, kweli mimi naweza kuwa na kibri? Mimi nitaogeshwa tena, siogeshwi na yankula ya shawajeli na mkunazi ha? Mkunazi. Subhanallah, subhanallah.
Wallahi mwanadamu akakaa akamwangalia ule maiti anavooshwa, sidhani kama aweza kuwa na kibri, sidhani. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, ajibtu libni Adam, mimi namshangaa mwanadamu, yatakabbaru ala Allah, huwa na kibri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi yuriquhu albaq, na yeye ni yule ambaye kwamba kitu cha kwanza kitu gani? Tuntinuhu alaraq, humnukisha yeye jasho lake. Ukamsikia bwana, twende bwana, ngoja nga fresh bwana, wallahi si smell vizuri, si ndio? Ni kusmell, sio? Kuna kusmell na kusmile. Wengine hawana kusmell wala kusmile. Ukimwona zozote nga kuwa na moya, huna smell, kuwa na smile smile. Na Mtume swalla sallam atuambiaje? Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, thawabu ya bure kila ukionekana. Na smile katika faida zake humfanya mtu asikutambue kama wewe una dhiki. Lakini kuna watu mwana sijui ana nini, lakini ndio kaambiwa faida ya smile, ukismaili kwa mtu akiwa akupenda huzidi mapenzi. Mashallah, ule kila akiniona mimi husmail na mimi, na ikiwa hakujui husema sijui amenifananisha ustadhi, mashallah, kila akiniona yeye smile na mimi sijui amenifananisha. Na ikiwa hakupendi, la la la, kila nikitaka kuliudhi yeye huzidi kufurahi. Umeona? Kote kote kwa anayekuudhi wamzidisha nini? Waambiwa ukitaka kumuudhi anayekuudhi usiudhike. Si yeye ukuudhi wewe kila huyu humwaia maya samaki kwake asubuhi, lakini akitoka. Na anayekujua wamzidisha mapenzi, na asokujua wamvuta karibu yako wewe. Sijui amenifananisha yule, labda ameona mimi jamaa ya kwao, maana kila akimuona nikisalimiana naye sasa yanisalimia vizuri bwana na kutabasamu bwana. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwajalia tabasamu mpaka wao huoshwa hutabasamu. Mmoja ni Salmanul Farisi. Kila maswahaba wakimfunga mdomo yeye you smile. Sio kwamba ana meno ya nde, maanake kuna wale wenye meno ya nde hawezi kusmile. Amwambie funga mdomo, kazi kwake. La, maumbile Mungu amemjalia maumbile yake ya kisawasawa, lakini anapenda kusmile. Maswahaba kila ukimfunga mdomo. Sasa Sayyidina Ali bin Abi Talib asema, we mwanadamu wafanya kibri, na wewe ni yule ambaye kwamba jasho lako la kutia dhiki we mwenyewe ukawa huwezi kutoka, waambie watu ngojea na smell bad, nanukia vibaya, wata nkaoge katiti, wata refresh kidogo tu chap chapu. Kwani umemwaiwa kopo la choni? Umemwaiwa mikoyo? Jasho lako we mwenyewe. Hawe wakuwa na kibri kiwa wewe kikutokacho wewe mwilini chanukia. Na kila ukimsikia mtu kwambia niletee mafuta mazuri sana, wewe ana jasho baya sana. Maana kama alikuwa huna jasho baya, kiji mafuta kidogo tu kitakutosha. Lakini kwambia wewe, oh, mafuta yake ni yale ya ghali 30,000, yeye na jasho lake ni lile la papa mkali. Kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam, jasho lake lilikiambiwa atyabu tibi, mafuta mazuri zaidi ni jasho la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wake za Mtume alikimwambia hili, akilala Mtume akitokwa jasho ni kama ule paa ulompata mwenye miski. Yaani ilikuwa ni hot cake kwa wake za Mtume siku za jasho, hupata kukusanya lile jasho la Mtume wakati ya vitupani. Wa Rasulullah, Mtume auliza mwafanya nini? Ambaye Rasulullah, haya ndiyo mafuta mazuri kwetu sisi. Hatuna mafuta mazuri ambayo kwamba twajipaka nayo tukiwa tunataka kupaka mafuta kama hili jasho lako ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala. Lakini kuna wengine akikutia jasho utaosha na jiki mara 10 bado haliyatoka. Ni jasho tu amekudara nalo. Subhanallah. Na hoyo utamkuta ana na kibri.
Yaani wewe ukisimama na yeye hata kwenye swala utakuwa kama ulozamia, huvuti pumzi, hazivutiki pumzi. Haya, sasa wewe wafanya kitu cha kwanza tuntinuhu al-araka, kitu cha pili taktuluhu sharaq. Binadamu kibri, lakini huuliwa na tama la maji. Oi, lete Coca-Cola donge tena hapo, kipewa mwenyewe hata hana bismillah. Ah, oh, baridi kweli kweli. Unani umepigwa bomu? Ah, soda ameinunua mwenyewe. Mwenye soda tena dai senti hayapata, usikitika. Hasikitiki kwamba huyu hufa, usikitika Coca-Cola yangu nani atanilipa? Maana kama alikuwa amelipa mwanzo nsahali hiyo, utakwenda kuambia watu bosi, marehemu alikuwa ametukua Coca-Cola hajanilipa. Ambia wewe Coca-Cola yako ndio imemtoa roho huyu. Subhanallah. Tama tu. Wangapi wamekufa na tama la chai? Mekuno ule umepaliwa. Hata si kofi. Ye mwenyewe tena kwa raha yake, wewe niletee maji. Mwambie mwanae, angalia maji baridi hapo. Wewe akipoa hana cha bismillah, hana chochote, ule mekunwa ule toka kwa puani. Pijwa makonde, pijwa nyundo, kiwa time time. Cha tatu, waturiquhu albaq, hukesheshwa na KDF. Jua KDF, sende hoteli ukapambana kitanda kina KDF baba, hakulaliki. Tu, wale waitwa nani? Kunguni. Wakakushambulia. Kunani? Sikulala jana. Ehe, nini? Majambazi. Ha. Kulikuwa na nini? Ambia KDF. KDF. Hatukuona kupita. Kwambia kunguni. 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 Kunguni tu umekuwa wewe kulala. Subhanallah. He, kiburi chote hicho kunguni tu umemfanya asilale. Hela we mwili wote ona ushindwa kulala, ushindwa kukosa usingizi kwa ajili ya kunguni. Subhanallah. Sasa ndio Sayyidina Ali asema, vipi utafanya kiburi? Si kwa Mungu amekuletea ndovu wala simba wala chui wala kobra, kunguni. Akisha ai, chikitando hiyo kina kunguni. Si lala takiani wewe, si umelala, hakulaliki, subutu. Subhanallah, subhanallah. Upambane na mbu mmoja huya, hakulaliki. Uradhi ukesha. Utaitia ati leo nitaka kusoma uradhi, unachora kitandani, hakulaliki. Haswa basi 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 upambane, uko na mkeo na mkeo damu yake ya kunguni. Maana kuna watu damu yao yaani yeye kunguni hamdari sumu. Wajua hizi damu? Wewe yua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa sana. Mmemwona huyu mbu huyu. Huyu mbu huyu akitua hapa ana misumari miwili. Ule mbu hana msumari mmoja. Ana bomba mwanzo huleta kati ya ile. Sio kwenda hospitali mwanzo tu spriti kulainisha ngozi, na yeye ana bomba mwanzo fyu hutia akalainisha, kisha akairudisha ile, kisha sasa huya ile sindano hupita tu. Ule mbu ukisikia ai mbu ananiuma, si kwa ndro hukuuma. Ni ile wajua sindano hisikii ikiingia, sindano utaisikia wakati gani? Ikitoka sasa ai, ni yeye ameshaku. Kisha ule mbu hanwi, akitia hanwi damu. Mungu amemjalia ana mashini iko powerful, haina mambo ya 24. Ni hapo kwa mwanzo huipima ile damu, ina corona, ina ukimwi, ina sukari, ina pressure. Akikupata sufuru bi sufuru kama kina sisi, hujimwaya hapo. Akipata damu gani ile? Halifai. Kuna watu waweza kukaa nao ukaona mbu hawadari, ukaona mawalii, si mawalii, damu zao mbaya, haziliki. Yule mbu ule ukimwona akikaa pale ana mashini, akiteremsha ule msumari mwanzo ile mashini henda ikapima.
Hii damu iko vipi? Itanifaa? Haina malaria? Ndo ukaona kuna mbu ametengenezwa waitwa anti-malaria. Ule mbu huyu akakuuma akakutia dawa ambayo kwamba mbu akikudunga kwa damu hii hainifai, hukukimbia. Hawezi ule mbu huyu wa kawaida huyu hawezi kukutulia tena wewe. Na ni mbu ametengenezwa. Subhanallah, wanadamu nao. Sasa huja hata kunguni. Mimi nishawahi kumwona mtu amelala kunguni, humwendea mbio yeye hata habari hana. Mi kuwaona mimi usingizi ulinipaa. Yeye wakwambia mimi kunguni damu yangu hawali, na kweli hawamli. Kwa hiyo mwanadamu usiwe na kibri. We kunguni huwezi kupambana naye, utajigamba mimi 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 nini? Mungu akakuteremshia tu akakusaliti nyumbani kwako kukaingia kunguni, khalas. Sasa umepambana na mwendani wako, yeye damu yake ya kunguni, mkeo yeye ukoronzi tena uko Roma, wewe kunguni hukutafuna. Utamwona hii hasidi limelala, habari halina. Sasa fanya nini? Neema Mungu amemjalia yeye damu yake haiwafai kunguni, wewe damu yako tamu. Kwa hiyo mwanadamu ataka atafakari sana kuiangalia hali yake. Usijiangalie wewe sasa hivi uko hai, wenda huku ukirudi huku, angalia sasa uko maiti, wageuzwa, huna khiari yako, wapelekwa umewekwa kwenye ubao. Wewe ulikuwa ukilala kwenye kitanda cha 300,000, leo ueshewe kwenye ubao, bao bao bao, tena hata likupigwa randa. Ulikuwa ukilala kwenye rumu kubwa ngapi kwa ngapi? Kitanda kikubwa. Wewe kitanda ulokiona wewe 6 kwa 6, 6 kwa 6 ni kitanda kikubwa. Kuna watu wana kitanda baba, mwaweza mkapelekana mbio mpaka ukamwambia mwendani wako, basi tafadhali samee, mmechoka. Kuna watu wanazitanda mpaka watumiane message huko kitandani sura kitanda kilipokuwa kikubwa. Mishawahi kuona kitanda hili godoro 6 kwa 6 yameungwa manne manne haya 6 kwa 6, yaani sakafuni ndo ameweka rumu moja hilo behewa kitanda, kamwambia hili si tamu, maana mtu mkikasirishana katita hata kukimbia. Raha zile zile za zamani 4 by 6 zile, hana kukukimbia, muko Bennett na mkipambana na nyote zirunda halas, hamuna budi. Ndo wazee wetu wa zamani, Mungu awajezi kheri, walikuwa hata pengine hawakupanga kulala, lakini ile gusana gusana hao wakalala. Sijui umefahamu maana kulala ni zile zitanda kwa zimekuwa zitoto wakakurubiana. Pengine wewe umekuwa na stress zako wataka ulale, lakini ule mwili wa mwendani wako kugusagusa, ukishtuka hukulala, umelala, lakini umelala na mwendani wako. Ulikuwa umepanga ulale peke yako, si ndio? Lakini kwa kuwa kitanda ni kile, ikabidi ulale na nani? Na mwenzako. Ndio ukaona hiyo, mashallah, wazee wa zamani walikizaa, si mtezo barnamiji ile ile programu ni nzuri. Hii ya sasa vitanda na watu wako na mito, kila mmoja anataka kushika mto wake. Sasa utakuta mwanadamu alikuwa hulala rumu kama hilo. Leo baba amekufa, utampeleka wa hey, Kazungu, toa toa vitu store, baba enda kupekwa wapi? Subhanallah. Manake kila mmoja hucha kisha wewe twa nani? Ha? Toa sauti na jina lako hulipendi? Bashiri. Sema Bashiri, unaogopa kama Bashiri. Baba tamleta chumbani kwa oh, ucha kisha mimi kulala au shoi nyumbani kwangu. Yeye fikra yake kwamba baba kisha kuoshwa kule siku zote baba atakuwa huko kule chumbani. Kwa hiyo sisi Waswahili hucha kile chumba kilioshewa maiti. La wewe ukaenda ukaambia marehemu baba Hafidh, karibu bwana, umekuja ni mgeni wangu amo Hafidh, karibu bwana. Tena hichi chumba ndo kilipata baraka, wazee wangu wote mmewaosha huko ho? Huyu ustadhi bwana hasidi sana, umekosa kunipa mimi chumba, unipa chumba kinaochoshewa.
Sasa basi wameoshwa tu wale maiti, kwani mmekwambia wamezikwa huku? Lakini hukiogopa kile chumba. Sasa marehemu baba amefariki, pakuoshwa straw. Subhanallah. Ule ule baba miskini, nyumba aloijenga yeye mwenyewe, lakini mekuwa zumba zote hastahiki, anapostahiki ni wapi? Subhanallah. E mwanadamu, e mwanadamu, husikitisha wallahi, husikitisha. Wewe nenda kaangalie kwenye nyumba, ukisikia huku mzee huoshwa kwenye chumba, yua ndio chumba duni. Kweli urongo? Uko maiti anaoshwa kile chumba ambacho kwamba ndio kizuri zaidi, ule mwenyewe ile nyumba alojenga. Ushawahi kuona we maiti waoshwa kwenye chumba kizuri zaidi? Thubutu. Miskini. Na lao ingekuwa choni kikubwa angeoshwa choni. Wengine huoshwa kwenye karo, mashallah, wana karo kubwa. Mwajua karo? Karo ni ile kuoshea zombo. Matamuosha kule. Ona baba alikuwa tena, angalia walivyokuwa hawana na adabu. Mashallah, baba alikuwa na akili, ameweka karo kubwa kusudi ili tuweze kuoshea maiti. Ha, aliwaambia babenu niosheni kwenye karo mimi, kwani mimi nzombo? Subhanallah. Subhanallah. Wallahi jamanini, wanadamu tutaka tufikirie haya, upate ni hayo sasa. Wenye kuosha nyinyi hamuyui, mmemwatia muoshaji na yeye ataka kumaliza ili apate kupokea pesa, mwate ampeleke mpute maiti haraka haraka nini. Sasa alifahamu lolote, beka beka huku, beka beka huku. Wallahi ukwenda kuona maiti wengine wanavooshwa utasikitika. Ndio nikawasisitiza jamanini, jamanini, kila familia kuwe kuna mtu ajua kuosha maiti. Maiti ataka upole, maiti ataka kuhurumiwa. Watu wengine waosha maiti vibaya. Baada ya kumuosha huyu maiti tukikamilisha, na tulinena, tulizungumza kwamba uzuri ni kuoshwa mara tatu, yani mara ya kwanza mwanzo humwagiwa maji tu rafli, baadaye tukamuosha ima kwa sabuni au mkunazi, mwanzo mpaka mwisho, sugua sugua, kisha tukamsafisha. Wewe angalia maiti anavyoheshimiwa. Nikikwambia kumuosha mara tatu ni kwamba mara ya kwanza mwanzo utamtia maji tu, sio kumuosha. Ukianza kumuosha kwa mkunazi sasa ule mwanzo mpaka mwisho, kisha uje umtie maji ya kumtoa ule mkunazi wote, kisha umrudishie tena mkunazi, kisha umtie tena maji ya kumuondoshea mkunazi wote, kisha umrudishie tena mkunazi mara ya tatu, kisha mtu sita hizo saba umwagie maji ya kafuri. Angalia, hata bwana harusi haogeshwi namna hiyo. Ushawahi kuona bwana harusi haogeshwa namna hiyo? Nani anayetukuzwa, maiti au aliokuwa hai katika Uislamu? Subhanallah. Lakini wengine hakuna heshima kama hizo. Baada ya kumaliza kumuosha, ni uzuri afutwe maji, kaushwe yale maji, kama ni tauli, kama ni brangeti, kama chochote kile cha kumfutia yale maji yatafutwa. Baada ya hapo hupelekwa kuandawa katika kumkafini, ahitaji akafiniwe. Na wanaume hukafiniwa na kafani tatu, na wanawake kafani tano. Manake huwa kuna kanzu na nini na msuani, khimar. Khimar ni ma yukhamiru shay, lile tembo limeitwa khamri liannahu yukhamiru alaqla, lile tembo hufinika akili, ukawa akili si yako tena. Lile tembo limeitwa khamri liannahu yukhamiru alaqla. Hata sisi Zamani watu walikuwa kila mkate wa mofa, wa mofa Wabarawa huita manda. Ule manda ule ni lazima ule unga wake uwe kuna khamir. Khamir ni unga umelazwa wa jana, ule unga umefanya uchachu uchachu, ndio utangamanishwa na ule wa leo. Huwa hana haja kutia hamira hii ya khamira yenyewe original. Ule unga tu ukiuacha mpaka siku ya pili wenyewe ushafanya nini? Uchachu uchachu, ukiutangamanisha na leo huufurisha ule unga kwa haraka. Lakini mofa ya siku hizi ni hiyo, kila kitu siku hizi saa robo saa robo, chemical tu. Zamani kila kitu test. Asubuhi ukipata mandra wako, manda kansi, ya salam. Sisi unena mofa kwa samaki. Sasa khimar katika nguo ni nguo ambayo kwamba yastiri sehemu ya juu, nyele na shingo, ikaata nini? Uso. Hii ndio itwa khimar. Sisi kule kwetu huita msuani. Kwa hiyo mwanamke huongezwa hiyo kanzu, kamis na khimar na nguo ya juu ya kujifinika. Angalia, hata mwanamke hufinikwa naye amekufa. Yo wanawake wetu henda zitwa wazi hapa, na hasa akiwa toka kutia nyee dawa. Sisi wangepewa nyee za Kihindi hawa wetu wangekuwa iye nusurai dawa metoka kutia dawa saluni, taka kumuonesha kila mtu kwamba na yeye pia ana malasi, si ndio? Babarao ita nini malasi ha? Malasi nyee laini zile nyee singa. Wewe maiti ufinikwa, wewe uliokuwa hai uzi hata wazi. Subhanallah, angalia adabu ya Uislamu, mpaka maiti husitiriwa kitwa kule kaburini, anataka kuonekana na nani? Lakini ndio mwanamke ataka asitiriwe privately, yani ni special mwanamke. Mbona mwanamume si tutamfinika mwanzo mpaka mwisho? Ni mwanzo mpaka mwisho, lakini hatuna kitu. Sheikh Izudini hati kofia, na ukimwona hakuvaa kofia yuwa kuna walakin, sio unene una walakin unaambola siri, hataki kujulikana. Na ingine mwanadamu ataka utoke uende mahala usisumbuliwe wala usisimamishwe ndiani, ubidi uvue kofia uweke miwani kando, nenda. Hakuna maana yake wewe ukipita mahala sama Sheikh, na suala jamanini, suala misikitini, suala ndiani, sisi tutakwenda tutafika saa ngapi huko twendako? Sasa saa ingine umetoka una haraka, weka kofia kando, hakuna atakayekutambua. Lakini yule kuwa mmezoea kofia, ndugu yangu Ustadh Tantawi pale, wewe weza kutembea bila kofia? Hawezi. Ule minga huweza uitia tatu saa ingine, lakini hatumwambii mtu ule alikuwa havui kofia, mekufa jamani, zikeni naye na kofia moja. Ha? Hakuna katika dini hiyo. Lakini angalia wanawake, lile jeuri ambalo walikuwa, manake kuna wanawake wana jeuri, atatukua mtandio lakini atauweka shingoni. Sasa faida yake nini? Metukua mtandio, si angalau wate nyumbani basi. Metukua mtandio au umevaa shuga kisha melia tawazi juba hilo. Angalia, lakini tutakwambia wewe usisitiri, lakini ukifa tutakusitiri. Kwa nini? Kwa sababu wewe pale umekufa hutuambia mwenyewe, jamani, nimfinikeni kitwa, msinipeke kitwa wazi. Lakini huyu wewe ndio kula dharu, hicho kitwa chako ndio kula marungu, kwa sababu ulikuwa hukifiniki, ulikuwa hukifiniki. Hizo nyee ambazo kwamba ulikionyesha wanaume zenda ukutiwa mafuta ya moto, zenda ukuchomwa. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa wapenda uoneshe nyee zako wanaume. Subhanallah, jisitiri we mwanamke. Insha Allahu taala, Jumanne ijayo tutakuja kuonesha namna ya kumkafini maiti. Sijui tutampata nani wa kumuonesha namna ya Banafi, uko tayari? Mbona uonesha wendani wako? Mimi kurequest wewe.
Tukipata kafani tutakuya nazo, hata kama zitambara tu, hata kama vidogo na kalamu tuoneshe, maanake so, sawa sawa maiti tuoneshe, hata kama kipande cha mbao hatumkafini mtu. Wewe uko tayari? Haya, inshallah tutafutiwe itakuwa tabu kuzipata kafani. Tupate tu vitambara vitatu, moja kiwe kipana, kimoja kiwe kipana zaidi, kimoja kiwe na kila kimoja kiwe cha mtosha ule maiti. Taangalia wa futi 6 tapata kitambara futi 7, na likiwa lina tumbo ambao kitaweza kuingia huku na huku, ili tuoneshe insha Allah taala ni namna gani ya kuweza kumkafini maiti. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, haya nimemaliza kusudi.